Bida bide.
Siku hizi sichani.
Biti hii hapa. Basi ongea kwenye biti, basi ongea kwenye biti.
Hey. Ah.
Fresh.
Nachokumbuka, my mother told me I'm so special. Then my father kaniambia mimi ni tajiri wa kesho. Brother kanipa dili njiani kwanza kwa beto, mdogo wangu akanipa mic ili ni wahukumu kapilato. Rasta amepewa bucha leo nyama zinashuka bei. Pasta amekula bata dijo anakata kei. Meya amekuwa raisi, ikulu imejaa wagambo, samaki anatafuta perfume nia akakata shombo. Barabara ya treni leo imewekwa traffic light, kicheche ameacha umalaya na party tunaifanya guest. Damu za dada zao zinatolewa kafara ghetto. Azma Mponda.
Hapo Chali, mbona wewe Chali, mbona mwanangu unapenda sana kumtaja taja Azma Mponda.
Kaka.
Nimeona Azma sasa hivi mwana wa Azma na Baghdad wanaingia studio. Taarifa unayo?
Ah.
Wanaingia studio. Hivi kimebaki nini pale mfanye kazi?
Tarehe tu mimi nimemwambia pale pale alipotangaza kwamba wao ananikaribisha studio. Pale pale ndo aambie topic, aambie mdundo utakuwaje, tarehe na saa.
Kila kitu namaliza.
Alafu mimi nifike kila kitu chake, refa, uwanja, kila kitu.
Si ndio?
Alafu ngoma hata siku ya kutoa atoe yeye kwenye interview, aende mimi siendi. Alafu asome comment.
Sema kwa nini kwenye katika post ambayo Azma alipost, by the way nilikuwa studio. Alikuwa anafanya freestyle Mex Cortez na Wiz MP. Ukaja ukatoa maelezo kana kwamba ile posti ilikuwa ni kumkwepa Climax Bibo. Yaani mimi mwenyewe mimi sikufiche. Mimi nimekuwa mbona kama hiki kitu kilikuwa kimuhusu Climax, jina la Climax limeingiaje? Maana nimeona pia kwenye reaction ya Azma amesema wewe unawashwa. Nadhani hapo ndo ikaanza swala la watu kubishana mpaka mkafika sehemu mkaingia na studio unawashwa. Kwa nini kwanza ile picha imekufanya wewe ukaingiza jina la Mex Cortez, la Climax Bibo, alafu imekuwaje kuwaje pia mkaanza kutupiana maneno kabla hamjaelewana?
Ndio nilikuwa natafuta hapa kwa Azma Mponda alichokiandika, alafu watu wanisaidie wao walichoelewa.
Tafuta.
Umenielewa bwana? Posti inasema hivi kwa caption yake sasa. Alafu mtanisaidia wadau. Hapo kidogo nakuwa mtangazaji nisiye na ithibati. Kama mention pale with MP freestyle pamoja na vitu vingine kama mention Mex na Aznax. Kasema hivi, hakuna wa kumtoa Wiz MP kwenye hii art. Mex ni mbaya na kama alifanya kama hii art alifanya yake kwa kipindi kile. Sawa? Kama ilivyo kwa Wiz ambavyo anaweza kufanya sasa hivi kwa ubora zaidi. Mimi nitakuwa tayari kuweka hata milioni 100 na najua hakuna wa kuichukua mbele ya Wiz. Yaani Azma anataka kuweka milioni 100 kwa Wiz tena. Sio nani? Tunaelewana wanafunzi hapo? Narudia tena, hakuna mtu wa kumchomoa Wiz. Yaani kwenye maandishi sio mimi nimerudia, yeye kasema hapa. Narudia tena, hakuna wa kumchomoa Wiz. Na marafiki kwenye na nafikiri kwenye tour za Novemba baada ya tuzo tutaliweka hili na tutaiwekea budget ili ifanyike. Ukiacha na Wiz, pia na wafahamu wakali wengine kama Kado Kitengo, Yedede, Toxic, kamtaja Haidari Skoda, Mteganda pamoja na Odong, sio Odong. Sawa?
Udongo
Ehe. Alafu akasema akamtag sasa Wiz akamwambia you are the best, keep it up na vitu kama hivyo. Mimi comment yangu ikawa inakuja kumwambia kumbe mkubwa umekiri kwamba Mex hawezi battle na Climax. Kwa hiyo sasa hivi mchongo ni Wiz na mtu atakayejitokeza. Kama nauliza kosa langu nini hapo nisaishe sasa. Tumia kalamu nyekundu.
Kwanza ngoja mimi nikwambie mshikaji wangu. Swala la Mex Cortez na Climax Bibo ni swala ambalo mimi binafsi naliona linazungumzika. Sijawahi kuona kama ni swala rasmi. Swala la Wizi iweje ni swala ambalo sisi tukilitazama tuliona ni rasmi. Alikuja Ally Kamwe juzi hapa. Swala la Wizi.
Lakini limekuwa jipya.
Ngoja ni jipya lakini limekuja katika hali ya kurasimishwa. Kwamba jamani, mimi hapa mnavyoniona nina fuba ili hapa milioni 20. Yeyote ambaye anaweza akampindua Wiz MP na akatoa akaeka vigezo vyake. Sitaki watu wachane chane tu sijui dakika 5. Nataka mtu nusu saa huku, nusu saa huku tumalize jambo liishe. Hiyo ilikuwa iko hivyo. Hasa katika swala kama hilo Azma akasema anaongezea 100.
Mimi nadhani kama ukiwa daktari ukapata mgonjwa wa aina hii utachanganyikiwa. Maana leo amekuja na kesi ya kichocho, kesho tumbo, kesho uti wa mgongo. Yaani topic ilivyoanza aliona comment ya Climax amezungumza kwamba mimi nadhani ni noma kwa freestyle na sijawahi kumuona Mex akichana freestyle. Alisema hivyo, hajawahi kumuona Mex. Mex akaichukua ile clip Akaanza kwenda mtandaoni na kuandika kwamba hadi mabro wameprove. Lakini haimaanishi kwamba Rich Msafi mtu akikwambia sijawahi kuona ukitangaza ukitengeneza jingo ukamind wewe ukatoka uanze kusema oh ya mbona unadharau, yaani hujai kuona mimi natengeneza jingo. Bro, kuna watu mpaka leo hii hawajui Mama Samia rais.
Wako Bongo.
Wapo.
Tanzania hii, ngoja na wewe unaamini?
Ah, she. Ah, naamini. Kwa nini unahisi kwamba kile unachokifanya kila mtu ana time na wewe?
Oya Climax Bibo, wewe unaamini Bongo kuna watu hawajui kama Mama Samia rais?
Wapo.
Sasa hivi hapa.
Wewe ndio unajua sasa hivi.
Ndo ananiambia.
Hongera. Hongera.
Kwa hiyo isitengenezwe kesi inabadilika badilika Msafi. Ngoja nikwambie, kesi inabadilika badilika.
Nisikize kidogo, nisikize kidogo. Bibo, wewe ulikuwa unataka mshindane labda maybe kwenye freestyle na Maxi au na yoyote anayejitokeza?
Labda nikuweke clear kidogo hapo. Mimi sikuwa nimekaa kwenye ushindani wa mtu yoyote. Kwa sababu pia sikuwa nimetaka kushindana na mtu yoyote. Na wala pia mimi sio mtu wa kushindana shindana.
Si ndio?
Kwa sababu nimeshashindana sana. Unanielewa? Nilichokuwa mimi nimekisema ni kwamba mimi napenda rap. Napenda hip hop ya Bongo jinsi ambavyo inaenda. Umeelewa? Lakini kwenye hip hop ya Bongo kwenda kwake inaenda tu project ambazo zinafanyika sana studio na kuja huko kwenye media. Umeelewa? Freestyle inasahaulika. Yaani inaonekana kama yani ni issue fulani kwamba iwepo isiwepo kwenye hip hop poa tu.
Maisha yanaenda.
Kitu ambacho sisi kimetukuza. Yaani mimi hapa katika kufahamika kwangu kwa asilimia zote, mimi sina ngoma nyingi kwenye media, lakini ule utundu utundu ama freestyle ama nini ndio umenipa jina. Mimi kama mimi najiongelea mimi binafsi. Sawa? Freestyle hiyo hiyo pia ndio ilienda kumtoa Rayvanny alikotoka huko Mbeya. Imemleta Bongo, mimi nikiwa kama judge wa freestyle yake, ameshinda, amekuja Bongo akiwa kama rapper wa freestyle. Freestyle hiyo hiyo pia ndio imemkuza Godzilla. Au sio bwana? Freestyle hiyo hiyo pia ndio imemkuza Nikki Mbishi. Si unanielewa? Sasa hichi kitu kimewakuza watu wengi.
Mbona uniweki?
Kwa nini nyinyi mnataka kukichukulia kama ni kitu cha kawaida? Si umeelewa bwana? Alafu kwa nini mnataka kuifanya hichi kitu kionekane kama kiwepo kisiwepo poa tu? Kwa sababu gani? Kuna madogo wako street wanasikiliza game, wanaipenda game kuingia. Tuwatengenezee mazingira hawa wawe na package wakati wanakuja. Hivi umegundua kama sasa hivi kuna cycle fulani hivi ya rap, kuna vitu uvisikii. Wewe kuna siku ulisema kitu fulani bwana, mbona wasanii kuna nyimbo hatuzisikii? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatuandai watu. Yaani mimi Rich sasa hivi nikianza tu kusikia unasema tu mimi napenda kuvaa, mimi napenda kuvaa, mimi napenda kuvaa. Mimi nikiwa mtaani nasema aha, kumbe siri ya mtangazaji mkubwa ni kuvaa. Sasa basi mimi ili begi langu ili na kwa nenda nalo studio moja kwa moja nikavae. Kwa hiyo umemuunda mtangazaji ambaye anawaza tu kutangaza ni nini? Ni kuvaa tu.
Kuvaa.
Hiyo ndo mimi napingana nayo. Tuunde watu sasa. Yaani hivi inatokea sasa hivi mimi kuna watu, kuna muda huwa anasemaga kwamba game ya sasa hivi ni nyepesi kuingia. Ndio maana unakuta mtu yote anaweza kusema mimi naweza, mimi msanii, mimi msanii, kwa sababu hakuna uzito wa utenzi. Hakuna uzito wa tungo. Zamani wewe unawezaje kusema wewe ni rapa mkali wakati huko JMO na mvua na jua? Wewe unawezaje kusema wewe rapa mkali muda huu Afande Sele na darubini kali? Wewe unawezaje kusema wewe rapa mkali Professor J ana zari la mentali? Si umeelewa? Wewe unawezaje kusema wewe mkali Ngwea ana geto langu? Zote ni content. Unajua wewe unaingiaje hapo? Nani bwana Misosi anakuambia nitoke vipi? Wewe unaingiaje hapo? Kuna wagosi wakawa wanaongelea wauguzi babu. Hakuna hata rapa mmoja kipindi hicho anaweza kusema kwamba mimi najua kuchana na chana mistari yangu kisa nimeandika nyumbani. Hakukuwa na huo wimbo. Si unanielewa vizuri? Huo wimbo umekuja kutokea kwa Pigi Black, nini mnataka mazee? Baada ya sasa kina Black White, Black White wanatoa ngoma nasema mistari, lakini mtu anakuambia washikaji zangu nielezeni. Si nini nielezeni, mnataka nini? Ndio watu wanamuitikia mistari. That's why anatoa mistari. Lakini sasa umeona unaweza ukakaa ukasikiza ngoma kama 10, 20 zote usikii kitu. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu waliokuwepo hapa juu hawawaandai watu ambao wako mtaani. Yaani sasa hivi unakuta tu rapper fulani anasema sema ambapo wewe pia unamsupport. Mimi nikikaa kwenye bana nasema sasa kama huyu kaandika hii mistari anaambiwa huyu ni mkali, basi kumbe na mimi naweza. Ukicheki na mshikaji wangu tu hapa nyuma na studio tunaingia tunarekodi vitu vinaenda. Sasa unataka kusema
Waliokuwepo hapa juu hawaandai watu ni kina nani? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia By the way, nimeona comment ya ndugu yako Roma amezungumza kitu ambacho nakijaribu kisema kwamba haoni kama watu wanazungumza katika yani wanasema ni nini, story tiririka.
Nimeona pia mimi leo hii. Yeah. Yeah.
Yani watu wanaenda tu tofauti na vile ambavyo ilivyokuwepo mwanzo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wakati sisi tunaingia kwenye industry 2008 2009, hiyo Baghdad tunayozungumza sisi, ndo palizaliwa watu wenye mapunchline wengi sana.
Vibaya mno.
Storytellers wakaondoka. Kwa hiyo na katika hit song kali za kipindi hicho ni dude lenu Kamba tu Kamba.
Vibaya mno. Ndio.
Na mkiwa mna beef na watu wa Lunduno, beef ambao naiona mpaka sasa hivi kwa maana ya Mexicana La Cavela Tamaduni Music, na bado ni kitu kile kile kinaendelea kati yenu na kina Azma Mponda.
Sio kweli.
Nisikilize.
Okay.
Hivi lazima alikuwa Lunduno.
Alikuwa ni Tamaduni. Alikuwa ni Tamaduni.
Ukoo huo huo.
Ukoo huo huo. Hakuna kitu ambacho kinabadilika kwenye industry.
Mau Mau.
Kwa hiyo mimi sioni kwa nini Climax Bibo unalizungumza hilo kama tatizo, kwa sababu katika foundation ya watu ambao wameandika mistari konzi, nyimbo bwana wakubwa mupo, hongereni kwa hilo kwanza.
JR, nataka nikwambie kitu kimoja mzee. Yaani ukisema uone tatizo kwamba kwa nini freestyle haitakiwi kuwepo unakosea.
Sio freestyle. Mistari ambayo inaenda off topic. Yani mtu anasema sema tu haeleweki.
Sasa iko hivi. Hicho pia ni kipaji kingine unajua eh? Yaani mimi naweza nikasema kwamba mtu fulani hawezi kuandika ngoma kama Ghetto Boy. Mimi mara nyingi waga nasema kitu kimoja kwamba utunzi pia ni kipaji kingine. Kuandika andika tu sijui dada amevaa miwani sijui nini nini ni kitu kingine. Kusema tu nimekaa nyumbani nimelala ni kitu kingine, lakini pia kuelezea story kuanzia A mpaka B nacho pia ni kitu kingine. Kwa hivyo basi mimi huwa nachotaka kujaribu kukwambia ni kwamba hivi, tusifanye ionekane ni rahisi. Mwisho wa siku itaanguka zaidi. Tuifanye kidogo ionekane ina ugumu. Ili kusudi ikiwa na ugumu maana yake aliyekuwepo nyuma aseme da, mimi kusudi kuingia pale natakiwa niwe na package ya kutosha. Tofauti na hapo nitakuwa spiti. Kuna kipindi production hizi mambo yako sema wapi ulikuwa uingii kama hauna kipaji, kama hujakariri verse yako. Ikaenda sasa hivi watu wanasoma kwenye simu. Ikaenda sasa hivi mtu anaandikia hapo hapo. Mind you, sisi ni binadamu bro. Mimi nishanikuta mara kibao, unaandika hapo hapo, unarekodi, unafika nyumbani, unasikiliza, unasema da, hichi kisehemu nimekosea. Unarudi tena studio. Kwa kuwa producer mwanao na ushampa hela, anakuruhusu tena, unaandika tena, unarudi tena. Yote hiyo ya nini? Package imekosekana, tumefanya kitu kimekuwa ni kirahisi. Haya mambo tuachie Bongo Flava. Bongo Flava, sikiliza JR. Bongo Flava wao ushasikia neno flavor. Flavor babu haihitaji iwe complicated kama unavyotaka wewe. Inapotokea mwana Bongo Flava akafanya jambo ambalo litakiwa kufanya mwana hip hop ni dharau. Sijui kama unanielewa.
Kwa mfano kama jambo gani wanafanya watu wa Bongo Flava afu watu wa hip hop wamfanya ambao kwani mnaona kama dharau?
Vingi Bongo Flava mpaka hadi tabia zao.
Kwa mfano kama kipi? Wana tabia za hip hop.
Wana tabia sana za hip hop. Watu wa Bongo Flava wana tabia za hip hop, watu wa Singeli wana tabia za hip hop, ila wana hip hop hawana tabia za hip hop.
Kwa hiyo watu wa hip hop wana tabia za Bongo Flava.
Vibaya mno wengi tu.
Kama nani?
Vyote hivyo vinavyoendelea hivi si mambo ya Bongo Flava unayoyaona hivi. Wewe Rich, ngoja nikwambie kitu kimoja sawa? Let's twende sasa straight. Sihitaji wewe unionyeshe mimi kwamba unaweza kufanya unachokifanya. Mimi nahitaji wewe uoneshe wengine pia hata waweze kuona, waone kwamba kumbe hichi kitu kinatakiwa kuwepo ili kusudi ndo kifanyike kiende.
Si ndio?
Unaponionyesha kama mimi nikufanyie kama nani, wewe kama nani, unataka tubishane sasa. Unapotaka tubishane, hiyo ni tabia gani bro? Mimi nimesema hivi, sijawahi kukuona ukifanya kitu fulani. Usinilazimishe kwa sababu wewe ukuwa unajua mimi nilikuwepo wapi. Kama niko machimbo babu, ndo nimerudi sasa hivi.
Kuita tu Bibo unaambia kaa hapa na kuchania.
Si ni kesi cha kusema tu kumbe mzee ni hiyo tu. Mimi mbona nafanyaga lakini sifanyi labda kwa ukubwa labda unaosemea wewe au unaotaka wewe. Si umeelewa bwana? Mimi nafanyaga. Nasema basi mimi nilikuwa sijui. Ni sawa sawa mimi ni sawa sawa sasa hivi nikwambie hivi.
Sema nisikize kwanza, nisikize Bibo, nisikize Bibo, nisikize Bibo.
Ngoja ngoja namalizia, nafunga.
Naelewa hiyo scenario iliyotokea, everything. Nataka ni tuseme kitu kimoja. Bagdadi amekuwepo kwenye muziki kwa miaka mingi.
Yeah.
Na ninavyomjua mie Bagdadi, wasanii wengine mimi ananitambulishaga yeye.
Ndio.
Huyo ana talent sana, ananitumia mwenyewe.
Ndio.
That means kwamba yoyote anayekuja kushine kwenye muziki, awe singeli, awe hip hop, awe bongo flava, kivyovyote vile, Bagdadi lazima amjue.
Of course.
Wewe kitendo cha kusema hujawahi kumuona Mex akifanya hilo jambo, kimsingi manake wewe mambo ya muziki ilikuwa sio shughuli zako, kwa sababu unajihusisha na muziki afu unakuwaje umjui Mex wakati kashajipata yupo kwenye game? Ule ni utovu wa nidhamu cha kwanza hiko.
Hapo sasa hapo umekosea kitu kimoja. Sijasema simjui.
Ulisema hujui kama anafanya na mitikasi hiyo anaifanya mara kadhaa na kuja Planet Bongo anachana sana na freestyle hapa.
Hapana, nani Msafi.
Wewe ulisema hujawahi kumuona akichana akifanya freestyle, si ndivyo?
Msafi. No, Msafi, nisikilize vizuri.
Baghdad, hebu mwache ajibu.
Nisikilize vizuri Msafi. Narudia tena na kuweka correct kabisa. Nilianza kwa kusema hivi, Mex ni rapa mkali. Anafanya anatengeneza ngoma zake, anajua kurap na kila kitu kiko sawa. Ila sijawahi kumuona akifanya nini? Freestyle.
Hiyo ndo hapo ndo tatizo lilipoanza.
Ninachokuwa namuona, nisikilize basi.
Nisikize sasa, tutaenda kwa mipango. Hapo ndipo ambapo tatizo lilipoanza, kwa sababu wewe huwezi kuwa unajihusisha na hip hop, unajihusisha na muziki wa Tanzania, halafu hujawahi kumuona Mex akifanya freestyle kwa miaka zaidi ya 7 5, ana freestyle, anafanya mabala yake yale.
Au umewahi kumuona akifanya hizo freestyle?
Of course kashakuja mara kadhaa, more than 3 times kupita Planet Bongo.
Sasa basi, haya basi.
So kitendo cha kusema hujawahi kumuona akifreestyle, that means kwamba umemdisrespect, kwa sababu upo kwenye sanaa.
Taratibu. Taratibu basi, subiri basi. Subiri basi. Basi. Rich, freestyle unaielewaje mtu akikwambia anafanya freestyle?
Si anafanya mitindo huru.
Unaelewaje? Yaani nataka sasa mimi uniambie bana Bibo, yani freestyle mimi naelewa kwa mtu akisema freestyle na maanisha hiki. Wewe unaelewaje?
Sasa hiyo inabidi uniite kwenye podcast yako. Ila kwa sasa hivi hapa nataka hiki nilichokuuliza mie.
Ndio sawa watu, ndio maana tunapishana.
Kwanza Bibo, ni kweli hujawahi kumuona Mex akifanya freestyle?
Of course mimi sijawahi kumuona.
Popote pale, hata clip zake hujawahi kukutana nazo?
Hapo ndo nataka niwaweke sawa. Umeelewa? Nilichokuwa nakisema mimi ni tofauti ambacho yeye amekiprove. Unajua mimi nikija hapa sasa hivi, sawa eh? Labda niseme natambulisha wimbo wangu, mkaniwekea beat. Mimi nikianza kuchana, hii sio freestyle nayosemea mimi.
Oh. Okay.
Ndio hicho hapo ndo tunapopishana.
Kisa mashairi huyajui.
Hapo ndo tunapopishana.
Ngoja, tuwekane sawa katika elimu. Hivi unajua freestyle zipo za aina mbili mkubwa?
Tatu tena.
Tatu. Na moja ya freestyle huandikwa.
Sawa.
Na kitendo cha kwamba mimi niko na verse fulani hivi iko randomly na rap hapa nafanya freestyle.
Ni freestyle pia.
Kikaa kwenye culture.
Ai, nakukubalia sasa najua.
Kwa nini mnataka mumzungumzie Rich wakati yuko sahihi?
Sasa okay, mimi nilikuwa nataka kugusia sehemu. Unajua ukiambiwa sikubane sikufanye uvae bwanga eh? Na clarify kwa point mbili. Mimi nina mwaka wa 5 sasa hivi. Kwa actually mimi nimemsimamia Whozu kuanzia day 1 tangu tunafanya video ya K2K.
Kwanza kabla hujaendelea, mkubwa, wewe hujawahi kumuona Mex freestyle?
Subiri.
Au wewe hujawahi kumuona?
Subiri tunafika. Mimi nishawahi.
Sasa kwa nini kumwambia mwenzako?
Ndo tutafika hapo. Kwa hiyo ina maana kila anachokijua mimi Climax anakijua.
Hiyo sasa sio kweli.
Tutafika hapo. Subiri, ndo maana tutafika hapo.
Si ulikuwepo wakati anatoa kauli hiyo?
Nilikuwepo.
Ulitokea usahisha kwamba jamaa kweli ana freestyle.
Yeye anasema ya Rabbi nafsi yangu kwamba mimi sijawahi kumuona Mex akifanya freestyle.
Alikiba sio msanii mkali.
Kwani ngoja nikuulize.
Asubiri kwanza. Mimi nikija nikikwambia Alikiba sio msanii mkali, utakubali?
Nasema ni msanii mkali. Alafu kaniambiaje Alikiba hajawahi kuimba live?
Kwani subiri. Kwa nini wewe aliposema kwamba Mex hajui ku freestyle au hajawahi kumuona freestyle, wewe ukumwambia kwamba mbona anajua mimi nishawahi kumuona?
Freestyle sio kuimba. Msafi, si tunataka tupate majibu. Ndio maana nakwambia hivi, kutofautisha ukisema Alikiba anajua kuimba na kusema anajua kuimba live ni vitu viwili tofauti. Yaweza kuwa mimi kila siku nasikia ngoma za Alikiba na ni fan, lakini sijawahi kubahatika kumuona Alikiba akiimba live. Kuna wasanii wangapi wewe hujawahi kuona akiimba live? Mfano Tundamani ni mshikaji wangu nginja nginja. Sijawahi kumuona akiimba live. Nikisema hivyo nitakuwa namkosea heshima kwamba Tundamani hawezi kuimba live. Kuhusu kutokujua kitu nakupa mfano. Nimekwambia mimi nimekaa na Whozu tangu anaanza game, yani hajui kuimba, si ndio?
Ndio.
Juzi wakati nimetoka kwenye interview, Wema Sepetu ndo anauliza, Shem, wewe ndo ulikuwa unachana? Nikamwambia kwa nini? Sijawahi kujua kama wewe ni msanii. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa mimi ningeona kwamba Wema ananichora kila siku ninavyoenda kwake. Lakini kwa sababu mimi na yeye tunafanya mitikasi ya movie tu. Bwana Shem, hapa deal limekuja. Hajawahi kujua kama naimba. Anajua vile namsimamia Whozu, tumemaliza tunapiga deal hivyo. Kwa hiyo mtu hata kama wa karibu akisema, mimi kwa mfano Msafi sasa hivi hapa kuna watu wanaweza wakasema sijawahi kusikia Msafi akifanya jingo. Kwani mtangazaji ashindwe kufanya jingo? Lakini mtu akisema kwamba sijawahi kusikia Rich Msafi kapiga sio bendi yenu FM, ni kosa. Ni yeye hajawahi kukusikia. Kwa hiyo kuna vitu katika utangazaji unaweza ukawa unaweza kuvifanya na kunaweza ukawa huwezi kuvifanya.
Yaani hapo
Basi
Na kama
umezungumza.
subiri.
unaweza kuvifanya, mimi sijawahi kuona
Baghdadi, mimi swala langu lipo sehemu moja.
Tumalize. Tumalize basi, no, Tumalize, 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 tumalize Rich, tumalize Rich.
Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri.
Wewe unamfuatilia.
Subiri Bibo, nisikilize Bibo, nisikilize Bibo, nisikilize.
Wewe unamfuatilia.
Tusikilizaneni basi tuelewane.
Nisikilize. Point yangu mimi ipo sehemu moja.
Rich bana.
Unajua kwa sasa hivi kwenye tasnia hawezi kutokea mtu akasema hajui kama JR ni mtangazaji na yupo kwenye tasnia hii ya mambo ya habari Lakini akitokea mtu anatoka Itibwe huko akasema hamjui JR, naweza nikakubali kwa sababu inawezekana labda mitikasi zake anazozifanya huko hazishabiani na nani?
kabisa.
Na JR.
Na JR.
Akitokea mtu ambaye yupo kwenye tasnia ya uandishi wa habari akasema hamjui JR, lazima naweza kumuuliza cha kwanza, sababu ni nini?
Haya, hapo hapo kwa JR.
Subiri kwanza. Sasa nisikilize bado.
Akisema JR
Mwacha amalize, mwacha amalize, mwacha amalize, mwacha amalize.
Bagdadi, nisikilize.
Mwacha amalize.
Sababu ya kusema kwamba nyinyi mnajihusisha na muziki, hapo mnasema hamumjawahi kumuona mwana akifanya hiyo kitu. Na wewe uzuri ni kwamba umenikubalia kwamba ushawahi kumuona akifanya. Kwa nini mnapinga uwezo wake?
ndio subiri hapo hapo kwenye utangazaji. JR anafanya mishe za utangazaji.
Richi.
Mnajua kuhusu kutengeneza jingo? Si ndio? Kila mtangazaji anaweza kutengeneza jingo. Kuna watu wanaweza kutengeneza jingo. Sasa freestyle sio kila msanii wa hip hop anaweza kufanya.
Lakini wewe unajua Max, wewe unajua kama mwana anafanya.
Subiri. Tunakubaliana kwa mimi kujua, si ndio? Sio kila mtangazaji anaweza kufanya jingo. Kwa sio kila msanii wa hip hop anaweza kufanya freestyle. Si ndio? Climax alisema hajamkataa kwamba mimi simjui Max.
Sasa hiyo nitakuwa mtu wa ajabu kabisa.
Hajakataa, namjua Max.
Kata yako ulimkata kimadharau.
Kwamba yani simjui.
Alipotajwa ulisemaje? Yule muhindi.
Sasa kwa basi Mchina basi, Mchina.
Sijai kumuona mimi.
Mbona nyinyi mnamuita muhindi?
Basi yule Mchina basi.
Sijai kumuona mimi.
Kwa kumbe na nyinyi mkimuita muhindi.
Basi yule Mchina. Na nyinyi mnamkosea.
Basi Bibo, nisikilize ndugu yangu.
Mchina basi.
Kwa hiyo kwa midajili ambayo sisi tupo sasa hivi, freestyle battle ambayo wewe unahitaji.
Kumuita mtu muhindi ni kosa.
Nisikilize, freestyle battle ambayo wewe unahitaji Bibo.
Hizi betting za watu gani?
Mzee wangu, taratibu mzee mwenzangu, taratibu.
Basi yule Mnorway. Canada, mimi ni Mkanada.
Oya, freestyle battle ambayo Climax Bibo unahitaji sasa hivi ni dhidi ya Mex Cortez au hata hawa kina Wiz MP? Kwa sababu tayari kuna watu wapo tu available.
No, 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 nisikie. Hao watu wafanye mitikasi yao. Mimi sipo kwa ajili ya mitikasi hiyo.
Yao. Hey.
Si unaelewa JR? JR, mimi sipo hapa kwa ajili ya kuprove mtu eti kusema eti nataka sijui tufanye sijui nini. Mimi sijasema na shida ya pesa ya mtu. Mimi binafsi Bibo kama Bibo, sijasema na shida ya pesa kushindana na mtu kwenye kufanya jambo lolote.
Si ndio?
Sijasema kwamba eti hao wanaofanya hizo freestyle wanakosea. Yaani umeona yule alisema ameweka hela huyo? Ameweka ayaweke hela hiyo alafu aseme hivi, naandaa mashindano ya freestyle, mshindi milioni 20. Asiseme eti kuna na mimi hapa sasa hivi hakuna mtu anaweza kumfunika huyu. Bro, unataka kwenda wapi? So wewe JR kwenye hip hop unanijua mimi vizuri. Bagdad rudi nyuma nimuone vizuri.
Kae, sogea hapa, sogea. Samahani, kweka sogea hapa mdogo wangu, sogea.
JR, JR, JR.
Sogea hapa kaka, sogea hapa. Sogea hapa kaka mdogo wangu.
Ebane, ogopa kitu, sawa? Kusema hivi. Umeona huyu? Sawa? Mmemwona huyu? Hakuna mtu anamuweza huyu kwenye kufanya kitu fulani. Labda useme hivi katika Richi nani nani nani, nyinyi wote hamuwezi huyu. Hapo ni sawa. Lakini ukisema huyu muweze, maana yake tunajumlisha atokee mtu yoyote kutoka kokote, tulete vyuma hapa.
Lete vyuma kwa sababu hilo swala inabidi lifanyike wiki ijayo. Taja majina kwa mfano tunahitaji majina,
Milioni 20 mimi ninayo.
Kwa hiyo yani wao wanataka aje mtu yoyote.
milioni 20 ipo mezani. Yoyote Wiz MP.
Yoyote yule ambaye anaumuweza Wiz MP.
Wapo wengi madogo
Pesa inatoka Planet Bongo.
Taja majina.
bana.
Tuletee.